Wengi wamekufa kwa sababu ya mambo yaliyopita. Wengi wamekata tamaa kwa sababu ya mambo yaliyopita. Wengi mioyo yao haina amani kwa sababu ya mambo yaliyopita. Nilishaachwa, nilishaumizwa, nilishakwazwa. Lakini Mungu wetu sio wa jana. Mungu wetu ni wa leo na kesho. Anaiangalia kesho yako, anaiangalia hatima yako, anaiangalia mbele yako. Usifurahi adui yangu, niangukapo nainuka, kwa maana Mungu anaangalia kesho yako kuliko jana yako. Ungekuwa mimi wewe ningesema amin. Jana isikuue, maana Mungu haangalii jana, anaangalia kesho. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Wako walioanza na Bwana wakamaliza na shetani, na wako walioanza na shetani wakamaliza na Bwana. Na Mungu hawaangalii alioanza nao, anaangalia aliomaliza nao. Ay. Ni kweli umefeli la saba, lakini haujafika bado mwisho. Ni kweli mume wako amekuacha, lakini hujafika bado mwisho. Ni kweli maisha yamekataa, lakini bado hujafika mwisho. Ni kweli una magonjwa HIV, cancer, TB, lakini bado uhai wako upo. Bado Mungu anaangalia mwisho wako. Bado Mungu macho yake yapo kwako. Maana heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Nasema ukasimame tena kwa jina la Yesu, na ukatimize hatima yako kwa jina la Yesu. Wanaokujua kama mvuta bangi wakakujua kama mtumishi wa Bwana. Wanaokujua kama aliyeshindwa wakakujua kama aliyeshinda. Maana Mungu anauangalia mwisho, hauangalii mwanzo.